Mtazamaji wa Lumen TV popote ambapo unaendelea kutusikiliza, ni mwendelezo wa stori za mahakamani. Leo nipo katika Mahakama Kuu hapa mkoani Arusha. Kesi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake watatu. Kesi hii ilikuwa ikisikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha eneo la Sekei, lakini ikaamua kusikilizwa hapa katika mahakama kuu kutokana na ufinyu wa eneo kule katika mahakama ya Sekei. Na hakimu anayesikiliza kesi hii Odiro Omworo alidai kwamba katika eneo lile la Sekei kule ufinyu ule utapelekea kutokana na janga la virusi vya korona ambalo linaendelea kulikumba dunia. Kwa hiyo akaona eneo la Mahakama Kuu ndilo litakalotosha kwa wananchi na wakazi wote wa mkoa wa Arusha ambao wamekuja kushuhudia kesi hii ya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake watatu. Lakini upande wa jamhuri uliahidi kuleta vielelezo takriban 10 pamoja na mashahidi 10 ambao watatoa ushahidi wa kesi ambayo inamkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake watatu. Na kwa siku ya leo ya tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2021 katika mahakama hii kuu hapa Arusha, shahidi mmoja tayari anaendelea kutoa ushahidi wake kwa ajili sasa ya kutumika kama ambavyo upande wa jamhuri uliahidi wataleta mashahidi 10. Na kesi hii itarindima kwa takribani wiki 2 mfululizo mpaka pale tarehe 30. Na kesi ambayo iliahirishwa mpaka pale Julai 30 mwaka 2021 ambayo itasikilizwa tena na mahakama hii ni kesi ya uhujumu uchumi ambayo inamkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake watatu. Mimi naitwa Margaret Male, tafadhali endelea kufuatilia kuanzia mwanzo wa mfululizo wa kesi hii mpaka pale tamati.